Sasa uko aje?
Poa sana. Mi niko fiti.
Eh, najua nimelost, lakini si nimepatikana sasa.
Umepotea. Sasa umepatikana.
Unafanya nini hapa lakini?
Mi naandikia wasanii mangoma ndo nishikilie music industry yao isianguke.
Eh,
Unajua mi ndo nimeshikilia muziki ya Afrika hivi na mkono.
eh, wewe mwenye najua.
USA mi ndo nimeshikilia music yao. Mi ndo nawaandikia mangoma.
Wewe mwenye najua.
Si ndio?
So wewe ni artist?
Afrika niko si artist, mi nawaandikia tu wanaimba.
Eh.
Mimi Mungu hakunibariki na sauti, sasa nawaandikia tu mangoma.
Oh. Eh.
Kama Afrika niko na wasanii kama 9.
Eh?
Wasanii 9 ama big fish hawa wakubwa wakubwa. Naandikia Davido, unajua Yemi Alade? Naandikia Yemi Alade, naandikia anaitwa Diamond, nilikuwa namwandikia kitambo akanitoka, akaenda kuandikiwa na beste yangu, lakini hiyo beste yangu mi ndo namwandikia mistari.
Eh. Eh.
Lakini Diamond hajui, namwandikia na pe Diamond.
Eish.
Diamond anadhani beste yangu ameandi. Bahati namwandikia, wasanii wote wa Gengetone wanaandikiwa na timu yangu.
Eh, uko na hadi team?
Niko na timu yangu ambayo mimi naandika mistari na wapee ndio waandikie wasanii wa Gengetone. Unajua siwezi taka kujiangusha hapa na pale.
Haufai bana.
Majuu niko na Justin Bieber, niko na Drake, niko na anaitwa nani?
Eh. Eh? We.
Rihanna, nimemwandikia ngoma hii Nairobi. Huyu ananipea ndivyo nani? Mimi ndo nimeandikia Rihanna hiyo ngoma.
We, acha kunidanganya. Hiyo ngoma ni ya Rihanna.
Unajua nimeandikia wasanii wengi hadi nasahau.
Hebu oneni huyu. Oh, iko ni confusion.
Nikusahau tu. Umeona hii ya Khaligraph hii mpya?
Ah, ah, gani?
Imetembea hiyo hadi naona nikimwandikia free next time.
Ya Khaligraph.
Juu imetembea, at least naona kazi yangu inapendwa, so next time namwandikia free.
Eh. So inakwanga tit for tat.
Naweza sema tu ni that for that.
That.
Juu mimi nawaandikianga tu ananipea $30,000.
Mi sijaisikia that for that.
Wewe usijali, unajua unaweza pata ni mistari naandika na hujui.
Oh.
Mliacha mkiwa mmenifungia nyumba. Mnaringa juu mko na manyumba hapa na naishi hapa.
Oi.
Mnaringa juu msanii anakaa kwa nyumba zenu.
Sasa msanii nini?
Yaani mtu nachelewa kulipa miezi 5 tu mshanifungia nyumba.
Miezi 5.
Miezi 5 pekee mshanifungia nyumba.
Miezi 5 ni siku ngapi hizo? Unadhani tutakula nini?
Siku chache sana mshanifungia nyumba.
Oe.
Sasa unajua mimi siwezi wapee pesa na niko na Monk Foundation.
Eh.
Hapo ndo natumia pesa mingi sana. Nasaidia maskini.
Okay.
Monk Foundation.
Nimekushika. So wewe huwezi lipa mamangu rent, anakufa huko na pressure.
Sasa unajua nyinyi mko na pesa. Napeleka kwenye inahitajika sana urgently. Nyinyi naweza walipa hata next year. Nataka ifike milioni 1 ndio niwalipe zikiwa zote. Unajua mimi nimezoea kudeal na ma millions of money pale kwa Monk Foundation.
Acha nikwambie.
Nasaidia maskini India, nasaidia maskini Egypt, Tanzania, Kenya nasaidiana.
Eh.
Hey, hadi imagine nakaa maisha ya chini ili watu wakae maisha mazuri.
Sasa unajua eh, eh.
We niambie tu nimekumiss usione hivi.
Nimekumiss pia. Anyway.
Hebu pita hii side nione. Na umenona.
Nimebeba.
Umebeba.
Eh. Anyway, unajua mi si mambo ya nyumba ilikuwa imenileta hapa. Eh.
Nini imekuleta jameni?
Sasa mi kuna kitu nataka kukuambia. Niko na ball.
Niambie. Tuko na ball.
Yeah.
Hey, congratulations. Mtu huyu atakuwa msupu. Congrats to the father. Unajua mtu kama mimi saa hii, mimi na focus na life kwanza.
Eh.
Kusaidia hiyo Monk Foundation yangu.
Eh.
Saa hii mimi siwezi cheza na msichana wa mtu nimpee mimba. Unajua mimba inataka ukipee mtu unakuwa umejipanga.
Okay, you know what?
Yes.
Congratulations to you. You are the father. I guess you are the last person I was with.
The father, yani kukuwa the last person you are with inafanya tu nikuwe baba ya mtoto.
Una yeah. Yeah? Wewe ndo baba ya mtoto wangu.
Ai, mimi hiyo mimba si yangu.
Wewe ndo baba ya mtoto.
Mimi kama pesa sijai kupee, mimba ndo naweza kupee.
Unanipea zitoke wapi?
Kwanza last time ulinicheza sana. Uliniambia hujai lala na mtu nikadhani we ni vajo, kumbe sitaki kukumbuka hiyo story. Inaniumiza sana roho.
Kwani lazima ulale na mtu ndo umpe? Unaweza mpe ukiwa umekaa chini, umesimama, ala.
Lakini all in all, mimi hiyo mimba si yangu.
Eh.
Kama ni mbele tupelekane.
Aya, nitakupeleka kotini.
Kotini unanipeleka na kuacha huko. Unanipeleka unanishtaki na kuacha huko. Makosa yangu yote unaekewa. Mimi niko na connection na pesa niko nayo.
Naekewa makosa yako juu ya connection wapi? Muangalie.
Wewe unaweza enda, mimi nimalizie kuandikia wasanii mangoma. Unajua wasanii wengi wananihitaji.
Umeshikwa, niko na ball and socket.
Ball and socket.
Eh.
Hii mfupa inakuwa hapa.
Eh.
Hii yenye tulikuwa tunasoma kwa geography kwa ni primary academy kwa academy.
Ati geography.
Wewe unajifanya umekuja na mavizungu mingi hapa kunifunza ati unajifanya unajua ball and socket.
Eh.
Na ni kitu kila mtu anajua, hata shosho yangu.
Wapi?
Shosho yangu naenda namuuliza ball and socket ni nini shosho?
Eh.
Ananiambia ni mfupa ya hapa. Vitu ungekuja kuringa nazo, unajuanga I student,
Labda ujui wewe. Hizo nini unasema?
I child, I mwanafunzi. Mwanafunzi, wanafunzi wa academy wanaitagwa aje hawa wa primary, wa nursery?
Pupil.
I pupil. Unajuanga I pupil? Hii yenye inakuwa
We, aye pupil inakuanga hapa. Hiyo ndo una struggle kusema.
Oh, I kwa macho. Ha, si kustruggle.
Eh.
Unajua mimi sahii nimefocus kwa music.
Eh.
Hiyo ndo kitu nafaa uelewe.
Sasa aye pupil ndo unasema mambo ya
Hiyo ndo ngumu, hiyo ndo ungekuja nayo juu hiyo ndo scientific name yenye tulikuwa tunasoma kwa Kiswahili, kwa literature, kwa set book.
ngumu wapi? Aki wewe.
Kushtuka nayo nilikuwa nimeshtuka madam.
I know.
Ulikuwa umenishtua, hiyo nayo sikudanganyi.
Eh, hivyo ndo mnafaa mnashtuliwa tunawajua.
Ah, sio kufaa. Sasa unajua kama siwezi afford rent, pesa ya mtoto nitatoa wapi ya kumlea?
Eh. Utaanza wapi?
Nitaanza wapi? Acha hivyo, akililia wembe, nitatoa wapi nimpe?
Ai, hauna pesa ya wembe?
Akililia wembe nitatoa wapi nimpe? Nitatoa wapi pesa?
Hauna?
Lakini amenikumbusha mimi sijaililia dem.
Eh. Uko sure?
Kama ulikuwa unangoja nikulilie, hiyo naye sahau. Ati oh, nianze kukulilia ati usinipeleke kotini, hadi samee.
Acha kujifanya.
Mimi siwezi lilia mtu.
Mm.
Kitu nililianga ya mwisho ilikuwanga wembe nikiwa mtoto.
Mm. Wembe gani?
Si ile tu ya mtoto akililia wembe mupe.
Ah. Sasa hiyo inahusiana aje na sai?
Haihusiani, lakini imenikumbusha mtoto siwezi weza kulea, siwezi sipata wembe ya kumpe.
Eh.
Juu hata mimi time nililianga wembe sikupatiwa.
Na eh. Na wewe nimekushika. Sasa usiwahi cheza na wasichana wa wenyewe.
Kicheza na wasichana wenyewe.
Usiwahi. Eh, hadi mimi usiwahi cheza na mimi, sawa?
Si wewe si wa wenyewe. Wewe tu ndo naweza cheza na wewe, si wewe ni wa landlord wangu.
Mimi ni wa wenyewe.
So wewe ni wetu.
Landlord wako wapi?
Si wewe ni wa landlord wa hii nyumba nakaa.
Sasa kwani ni wenu?
Wewe si wa wenyewe, kwani landlord ni wa wenyewe, basi si muende mchukue pesa kwa wenyewe.
We, mimi
Wewe tu ndo unaweza cheza na wewe.
vitu zingine siwezi cheza na wewe. Kitu naweza cheza na wewe ni udaku pekee. Si unajua hapo tu.
Kwanza kuna udaku nilikuwa nayo yenye sijaiambia mtu.
Nime hit the point.
Na umepotea, imagine wewe ndo nilikuwa naambiaga udaku yangu. Unajua naweza enda kuanza kuambia watu waone niko na umama.
I know. Najua ni mimi nakuelewa.
Lakini wewe ulikuwa unani understand.
Najua nimemiss a lot venye sijakuwa.
Sasa si niko na udaku.
Eh, ebu nipe.
Hata hujanisalamia jameni. Unajua umekuja hapa nikiwa busy naandikia watu mistari hapa. Hata umeinterrupt, hata hujanisalimia.
Oh, pole. Lakini sasa nitakusalimia ukiwa umekaa chini.
Wewe inuka tu hivi. Si lazima hivi nisala. Hivyo.
Ai. Eh.
Sasa unaweza kaa hapa chini nikupee moshene, nikupee udaku mzuri.
Eh. Unadhani unajua mushene ndo chakula yangu?
Unakumbuka Brayo?
Ayu.
Brayo ule mwenye ulitupatanga na ile siku, ile yenye ulikuwa unatoka kwangu.
Ah. Eh, nimekumbuka Brayo.
Sasa jana tulikuwa tunatoka kwa club tukiwa wawili, tulikuwa walevi.
Eh. Ehe.
Kutoka hivyo kuna wanaume sita pia walikuwa wanatoka kwa club ingine wakiwa walevi bado.
Ehe.
Sasa Brayo anachokozana akidhani nitamsaidia kupiga hao wanaume sita.
Eh, sio ni kazi ya mabeshte.
Ati niwapige. Mimi kitu najua kupiga peke yake ni story. Niliwapigia story wakimchapa, walimutandika.
Ai. We acha hizo.
Mimi ni mtu ako na nguvu lakini siitumii vibaya. Juu nakumbuka tukifunzwa karate, tuliambiwa karate is discipline.
Ngu. Eh.
Karate nilianza kufunzwa nikiwa miaka ngapi? Kujifunza mwaka mmoja. 1 year nilikuwa nimeanza kujua karate.
Ai, acha kunichocha. Wani ya wapi?
1.5 year nilikuwa na black belt ya karate.
Ai, black belt.
Mimi ni mtu amesoma hadi tai chi, lakini singeguza mwanaume wa mtu.
Ai. Wewe na wewe unakuanga na chocha mingi hata kama ni udaku.
Si chocha.
Eh, ai ni chocha.
Ni kweli 1.5 years nilikuwa na black belt. Kufika kumaliza hivi kunyonya nilikuwa na black belt 2.
Ai, ai.
Kutoka karate, the best karate in the world, na tai chi.
Unapenda kunitoshanisha hivi.
Si hivyo. Sasa Brian alipigwa, saa hii ameniblock.
Eh. Si pia mimi ningekublock.
Na mimi sijali. Saa hii kitu najali ni music, vile itaenda mbele, vile Africa music ya Africa itainuka, vile music ya America itainuka, the whole world ijue music iko na inaandikwa na mimi, although ni crediting.
Eh. Sasa wewe ndo una define meaning ya kukua be yourself.
Hey, na umenichosha jameni, umekula sana, unaweza simama.
Eh, nimekula. Eh.
Alafu utakaa tena.
Nimekula. We unadhani hiyo kupotea sikuwa nakula kitu?
Ulikuwa unakula?
Nilikuwa nakula bila mchezo.
Lakini uko sawa. Kukula nayo umekula madam.
Nimekula mchezo kando.
Kando.
Sasa mimi acha hivi nirudi hivi ya nyumbani, juu najua ni mama shafika.
Twende kwangu madam kidogo. Najua ni siku mingi.
Hebu acha hizo. Tumeongea nini saa hii?
Tupitie kwangu madam.
We, mimi usianze hizo zako.
Tupitie uone maendeleo nimefanya kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba iko vile uliachanga. Nimenunua vitu mingi sana.
Vitu gani?
Nimenunua birika mbili.
Birika mbili. Na ngoja useme kitu kama fridge, TV.
Nimefanya maendeleo. Fridge yangu si nilikwambia nilipeananga sikurudishiwa.
Wewe kwani unapeananga kila kitu?
Kuna function ilikuwa hapa juu nikawapea fridge yangu na TV.
Sasa fridge unawapea waende ai.
Hawakurudisha. Nikawasaidia tu ikakuwa kama charity.
Sasa hizo choche zako mingi mingi.
Ndio sinanga fridge. Sio chocha, tupitie tu kwangu mana. Basi tupitie nikupe udaku.
Udaku. Ah, si unajua udaku hadi ukiniambia saa 2 za usiku hata heri nikae.
Kuna ile usiku nilikuitaga saa 7. Ukakuja mbio.
Mimi nikisikia udaku heri nipenye tu.
Sawa, twende hivyo nikwambie udaku.
Ai, we na udaku kwani unazitoanga wapi?
Ni mingi nakuwa nazo mingi, unajua ni ile siambiangi watu wengine, ni wewe tu naambia.
Kwani unakuanga na factory ya zenyewe? Ama we ni producer wa hadi udaku?
Kila kitu.